Kazi inayofanyika hapa ni neema ya Mungu,
This work that is done here, it's a grace of God.
Amen.
wala sio ujanja wa Mwamposa.
It's not the smartness of Mwamposa.
Amen. Yes.
Ni neema ya nani?
Ya Mungu.
It's the grace of who?
Mungu.
Mimi hapa nilipo sina ujanja hata mmoja wa kuja kumgongea kila mmoja nikushawishi njoo njoo njoo.
Here where I am, I cannot go and
Oh yes.
Injili hii
knock to somebody, come, come, come.
Yes.
This gospel,
sifanyi kushawishi akili za mtu.
Oh yes.
I don't do to convince somebody's mind.
Ninataka uzione nguvu za Mungu ndio zikusaidie kwa jina la Yesu Kristo.
I want you to see the power of God and help you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Paulo anasema hatukuja kwa maneno ya kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
And Paul is saying, we did not come with words to convince people's mind, but by the signs of the Spirit and of power.
Amen.
I love you.
Now, Penda,
Mafuta haya yanakuwa mafuta ya upako baada ya mimi mpako wa mafuta
this oil, they become anointing oil. After I anointed one
Yes.
kuyaachilia upako.
to release anointing.
Amen.
Hata hiki kitambaa nilicho nacho,
Even this handkerchief that I have,
Yes.
upako
Yes.
anointing might stay everywhere, anywhere.
unaweza kukaa kila mahali popote, hata kwenye hiki kitambaa
Yes. Yes.
Even in this handkerchief.
naweza nikiachilia upako nikampelekea mgonjwa
I might release anointing here and take to the sick.
Amen.
na akapona.
And that person will be
Amen.
Sababu kinachoponya sio kitambaa,
healed. Because what heals
Oh yes.
ni upako niliouachilia.
is not the handkerchief, but it's an anointing that I've released.
Amen.